What's up, what's up Tanzania? Hii ni Inspirational Flavor kutoka Bongo. Mimi nafahamika kama Huruma Charles. Unaweza nipata Instagram, Facebook, Twitter na YouTube kwa jina la Huruma Charles. Oh yeah? Ni kitambo kidogo, kalikizo fulani karefu hivi toka Pasaka, tukatoka Pasaka tukasogea mpaka Malkia Nguvu wiki iliyopita, mambo yakawa safi, lakini leo tumerudi tena kwenye Inspirational Flavor kutoka Bongo. Wakati rada ya Inspirational Flavor ikiwa ina angaza angaza huku na huku kutafuta mwezi wa nne kuna nini, tunakutana na Goodluck Gozbert, mwanamuziki ambaye kiukweli anaweza kakiri kabisa kwamba mwezi wa nne kwake umefanyika mwezi wa kihistoria baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Magufuli kukiri kwamba wimbo huu hawezi kushindana na upenda sana, na kimsingi amelidhihirisha hilo katika ziara zake ambazo mara kadhaa ameuomba wimbo uchezwe aidha kabla ya kuhutubia au baada ya kuhutubia. Kwa hiyo ni jambo ambalo kimsingi Goodluck Gozbert hataweza kulisahau katika maisha yake kwa kitu kubwa ambacho kiweza kutokea, lakini kubwa kuliko ni pale ambapo aliweza kupata mwaliko wa kuweza kuitwa Ikulu kuimba kwa mara ya kwanza katika hafla ya uzinduzi wa Jakaya Mrisho Kikwete Foundation, ambapo Goodluck Gozbert aliweza kuperform mbele ya marais wa awamu tatu, yani nikimaanisha Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, nikimaanisha Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi na mzee baba mwenyewe John Joseph Pombe Magufuli Chuma. Nikaona isiwe kesi, nikamtafuta Goodluck Gozbert aweze kutujibu. Eh bwana, kwanza taarifa uliipataje? Walitumia approach gani kukupata?
Approach ilikuwa ni kama siku 4 kabla. Simu ilipigwa kwa management yangu. Mi nilikuta email lakini kwa kuchelewa. Kwa nikakuta email ya msemaji wa rais ndio niliyokuta kwenye email yangu, lakini baadaye nikapata taarifa kutoka kwa management yangu kwamba amepigiwa simu kutoka Ikulu, tunahitajika muda huo. Then baada ya hapo siku iliyofuatia ndio tukawa tumepata nafasi ya kuimba Ikulu. Baba, sikuwahi kabisa kufikiri hata kukanyaga Ikulu. Imekuwa mara ya kwanza.
Okay. Baada ya kushika mic pale, vipi experience ilikuwaje mzee? Ulijisikiaje yani?
Ilikuwa ya kuogopesha sana. Ilikuwa ya kuogopesha. Niseme tu nimesikia vizuri, lakini pia nimeogopa kwa sababu ujue unapopata nafasi kama hiyo sio wewe peke yako ulitamani kuipata, na pengine ukuwa unaitamani lakini imetokea neema ya Mungu, unaona. Kwa hiyo imetokea kwa namna hiyo na nimeogopa, japokuwa yani kuna mchanganyiko wa furaha na hofu kwa wakati mmoja, naweza kusema hivyo. Wakati naanza sikuwa hata najua ni wimbo gani, yani kidogo niimbe wimbo mwingine wakati nimeitwa, yani ile kidogo niimbe wimbo mwingine, afu baadaye nikagundua da, ulionileta hapa wimbo mwingine. Kwa hiyo nikafanikiwa tu kuanza kuperform, then ule wimbo ulivyofika katikati nikaanza kupata confidence baada ya kuwa naona sura za wale waheshimiwa, sura za wale waheshimiwa. Kulikuwa na matabasamu, naona watu, naona kabisa okay, ni kama tunaelewana, kwa sababu unaona sisi tumezoea kuperform kwenye matamasha, unaoperform nao wote wako na mzuka sawa na wewe, watu wanasimama wananyanyua mikono pale, huwezi kusema inua mkono, huwezi kusema twende wote, huwezi kusema nini, ni performance tu, watu wamekaa na kuangalia. Kwa hiyo kidogo ilikuwa ngumu lakini nashukuru tu kwa neema ya Mungu iliwezekana.
Sawa sawa. Baada ya kumaliza kuimba pale niliona ulienda kuwashika mikono. Reaction yao ya kwanza ilikuwa nini? Walisemaje yani? Neno lao la kwanza kutoka kwenye vinywa vyao ilikuwa ni nini?
Nilipoenda kumpa mkono kwa mara ya kwanza alizungumza maneno machache. Alitabasamu tu akaniangalia akaniambia safi. Alafu Mheshimiwa Kikwete akaniambia hujambo. Sikuwahi kusikia hiyo sauti, unajua ana kwa ana. Nikamwambia sijambo baba. Yaani nikashindwa hata niongee neno lingine lipi. Nikaenda kwa kiongozi mwingine, makamu wa rais, pia tukapeana mkono, akatabasamu akaniambia kazi nzuri. Nikarudi huku kwa Mwinyi, Mheshimiwa Mwinyi pia naye alitabasamu, alichokiongea hata sikusikia kwa sababu saa hiyo unajua masikio ndio yanaenda yanapoteza uwezo wa kusikia. Nikatoka, lakini baadaye nikaja kupata pia nafasi ya kuitwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe katika swala la kupiga picha, ambapo nilipata nafasi pia ya kukabidhi albamu yangu ya Shukurani. Ya ndo nikapata hiyo nafasi ya kushikana naye mkono, lakini kupiga akaniambia kazi nzuri, unafanya kazi nzuri, ongeza juhudi, ndicho alichoniambia.
Okay, that's great mzee. Hongera sana babu. Unadhani labda ni nini ambacho kilimvutia sana Mheshimiwa Rais kuupenda wimbo wako ukaweza kumgusa moyo wake?
Siwezi jua kwa sababu wakati na rekodi wimbo lengo lilikuwa ni kumtia moyo yule ambaye amekuwa akikatishwa tamaa na maneno katika kufikia malengo ambayo Mungu ameweka ndani yake. Yale maono, lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako, unatakiwa kulisimamia pasipo kujali nini kinazungumzwa, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, na anapoweka maono anaweka kwa mtu mmoja.
So kuna saa nyingine inaweza kuwa hiyo kitu imewekwa kwako, watu wengine hawaoni na wala hawawezi kujua wewe ni nani, kama ilivyotokea kwa Yusufu. Yusufu alipata hiyo neema ya kuoneshwa ndoto, alipewa ndoto ya kuwa mtawala, akawa anaona mpaka ndugu zake wanamwinamia, lakini kwa wakati wake ndugu zake waliingia wivu na chuki, wakamuweka kwenye visima. Unaona, kabla ya kumweka kwenye visima vya maji na kumuuza kwenda Misri, hakuwa amejua Mungu aliweka nini na nini ndoto yake na itatimia vipi. Lakini laiti kama angekufa moyo akamkosea Mungu baadaye, ambapo alihitajika na mke wa Potifa, angepoteza kile ambacho Mungu alikusudia. Lakini Yusufu alisimama hata mwisho, tunaona akafanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwa mtawala ambaye alikuja kuwasaidia ndugu zake ambao walibaki.
Bwana, hiyo step kubwa sana kutoka mtaani mpaka White House. Such a great step mzee. Usiache kufanya mziki mzuri. Keep doing it man. Safi, ilikuwa nzuri sana. Bwana, mpaka wiki ijayo, mimi nafahamika kwa jina la Huruma Charles. Unanipata Facebook, Twitter na Instagram kwa jina hilo hilo la Huruma Charles, lakini pia unaweza kunipata YouTube pia kwa jina hilo hilo la Huruma Charles. Ingia pale uangalie interview yetu nini, uweze kusubscribe. Pia ukitaka kuangalia ile show ya Goodluck Gozbert kwa kifupi pale unaweza kuipata pale, afu inakuwa safi, au vipi? Mpaka wiki ijayo, stay good, stay protected. Huwezi kushinda nao. Keep your thing, keep moving. Ciao.